Ruto, William Rigathi Gachagua, I have been warning you and telling you several times. Rigathi Gachagua is not Raila Odinga. Rigathi Gachagua is not any ordinary politician in Kenya. Kuna ile kadi Rigathi Gachagua alikuwa ameficha hata akiwa ndani ya serikali yako. Commonly hata wasichana wenye wanasemanga mambo ya kimapenzi inakuanga very simple. Gachagua ni yule ex wako mwenye alikusoma kila kitu akakuelewa, akitoka hapa nje anakumaliza kabisa, hakuna kitu anabakisha, anakuexpose. William, hii kadi Gachagua amekuja kulaunch this party DCP, amecreate sasa reason ya kuzunguka Kenya. Gachagua alikuwa anatafuta ile ground itamfanya aanze kuzunguka Kenya. Unajua wakati amefungua offices za chama yake ya DCP, atakuwa akizunguka akifungua offices country. So amecreate a reason he'll be traversing the country. Sasa kazi yake itakuwa anafungua office, anaingia kwa rally, anaanza kuongelea mambo Kasongo must go, anaanza kuongelelea biashara ya one term, anaanza kuongelea venye umeua maGen Z, ameanza kuongelea venye umeumiza uchumi wa taifa, and this will be sustained. Najua imeanza we have 1.5 years to election, so about two. Hii kitu Gachagua ataisustain mpaka 2027, hata kupatia nafasi ya kupumua. Ukienda pale ukilaunch project, anaingia kule anakuambia huyo ni muongo, huyo ni muuaji, huyo ameumiza uchumi, huyo amemaliza. Tena wananchi wanakuangalia wanasema, so every money you'll be using to campaign, to launch projects, to go and bribe Kenyans, Gachagua anaimaliza na 1 hour in a singular rally. That's why I'm worried if you are going to unajua tofauti ya Gachagua na Raila. Raila anajua kucheza vipindi. Gachagua is real, realistic and honest. Unajua Raila anaweza kuwa anasema maandamano ama na kuongelea hii akimaanisha kitu ingine. Huyu tofauti yake is more practical. That's why Gachagua is dangerous. Will you contain Gachagua? Let me tell you, William Ruto, one thing. Even I'm wondering, mbona umeenda mafichoni? Nashangaa sahi uko mafichoni. Because Gachagua akona wananchi sahi, wananchi wenye wanateseka sababu ya uongozi wako. Wamepata at least Gachagua ongea, tuko nyuma yako. You have lost the ground. Wale wananchi walikuwa wanasema tuko na Mungu na wananchi. Sasa wananchi hawako na wewe. You might be with God, sababu God si wako peke yako. God bado Gachagua ako na God. Matiang'i ako na God. Because you can't monopolize or say God is yours alone. But you don't have Kenyans. Kenyans wameegemea kwa upande ya Gachagua. That's why I say Gachagua will be a kingmaker. Alafu Gachagua tena akona protection. I'm telling you, security, defense ya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, who is also in your broad-based government. Gachagua is enjoying protection of Raila Odinga and Uhuru Kenyatta. Huwezi fanyia Gachagua anything. That's why he has those guts to lecture you. He also, unajua wakati ulikuwa unamsomea, unakumbuka ukisomea Uhuru Kenyatta? Ruto, unakumbuka hiyo wakati ulikuwa unasomea Uhuru Kenyatta? Unajua ulisomea Uhuru Kenyatta ukijua security yako ilikuwa ni wananchi. Kumbuka hao wananchi saa hii ndio wako nyuma ya Rigathi Gachagua. They are your enemies. The people of Kenya are your enemies and they are supporting Rigathi Gachagua. That's how you have lost it. Mwanasiasa yote anafaa kuwa keen sana, usipoteze people behind you. Ruto, you have lost people. The same thing I was asking Odinga. Odinga, when you have joined the government, you have lost it. And now people, Gachagua is enjoying. This, si ati watu wanapenda Gachagua vile. It's because Gachagua is singing the tune of desperate Kenyans, Kenyans, poor Kenyans, Kenyans wenye wamekandamizwa na hiyo serikali Raila umeingia ndani. And that's why there is this problem that Odinga, you have lost ground. Gachagua is gaining. Ruto has lost ground because a government cannot be popular. Opposition always Comes popular because Ruto cannot satisfy the needs of the people. Hata zile kidogo anafaa kusatisfy, he cannot, because the government is greedy, selfish, against the development of the local Kenyans. So I can say it without fear of another contradiction. Gachagua, hii tena na kuoni haraka sana Gachagua. Don't be overexcited and don't be too angry so that you can control your anger, so that you can know what to pass where, ndio angalie matamshi kwa lugha fulani hapo venye unafaa kupass to the public. Hiyo nakwambia for free. You know, you might be overexcited because people are with you. You end up kuongea maneno fulani hapo yenye haita resonate well with the security or with the security of the country. Lakini Gachagua, Ecos, Kongole, tuko nyuma yako 100 kwa 100. Na isiende sana. Ambia watu najua unaficha hiyo kadi ya Matiang'i, lakini mimi nitaiongea sababu naiona inakuja. Gachagua, you are the king maker, you are going to make Matiang'i the king. That is the point. Hiyo kitu najua iko jikoni, itakuja. Odinga, when you have joined the government, you have lost it. And now people, Gachagua is enjoying. This, si ati watu wanapenda Gachagua vile, it's because Gachagua is singing the tune of desperate Kenyans, Kenyans, poor Kenyans, Kenyans wenye wamekandamizwa na hiyo serikali Raila umeingia ndani. And that's why there is this problem that Odinga, you have lost ground. Gachagua is gaining. Ruto has lost ground because a government cannot be popular. Opposition always comes popular because Ruto cannot satisfy the needs of the people. Hata zile kidogo anafaa kusatisfy, he cannot, because the government is greedy, selfish, against the development of the local Kenyans. So I can say it without fear of another contradiction. Gachagua, hii tena na kuoni haraka sana Gachagua. Don't be overexcited and don't be too angry so that you can control your anger, so that you can know what to pass where, ndio angalie matamshi kwa lugha fulani hapo venye unafaa kupass to the public. Hiyo nakwambia for free. You know, you might be overexcited because people are with you. You end up kuongea maneno fulani hapo yenye haita resonate well with the security or with the security of the country. Lakini Gachagua, Ecos, Kongole, tuko nyuma yako 100 kwa 100. Na isiende sana. Ambia watu najua unaficha hiyo kadi ya Matiang'i, lakini mimi nitaiongea sababu naiona inakuja. Gachagua, you are the king maker, you are going to make Matiang'i the king. That is the point. Hiyo kitu najua iko jikoni, itakuja.